Kote sijaona kiburudisho kama wewe online, Kaka Jambazi TV. We sijaona online, Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Yes, it's your favorite boy 42101 the golden voice Kaka Jambazi on air, mtangazaji mwenye degree yenye 3 jiji tatu. Kama unavyoniona hapa nipo na msanii wetu ambaye anatuwakilisha vyema sana Janice Boy, na hapa tupo kwenye EP ya Gaspar Boy Random City. Random City au sio? Au nimesema vibaya Kiingereza?
Ndio hivyo hivyo.
Random City. So tupo hapa Kansas City na vibe kama zote, na kama unavyomwona hapa amechangamka changamka nini. Janice Boy yupo kwenye sherehe na vibe kama zote. Ndugu yangu, hebu tuambie kwanza vibe la sherehe umelionaje?
Si unajua tena Jani akikuwa pale na kuwa ni crazy.
Ndugu yangu, nimependa sana performance yako, umeua sana na kibabe sana mzee wangu.
Asante sana.
Ilikuwaje kwaje mzee, ulipata idea vipi kuhusiana na kutengeneza ile dude pale kuingia yani umeingia yani kiboss boss ndugu yangu.
Pale siwezi kudanganya, kichwa changu tu ndo kimetumika.
Kichwa chako mwenyewe.
Yes.
Sijamuona meneja wako hapa leo, ilikuwaje?
Ubize mwingi. Dark Zombie, yeah.
Ubize mwingi. Marekani. Au tusidanganyane Marekani.
Ndio. Yeah.
So kuhusiana kwanza na ngoma na tracklist, nafikiri alikusikilizisha kabla haijatoka, na wewe ni mtu ambaye anakuamini sana kuliko mtu yoyote. Yaani hata kama manager atasema hivi, lakini wewe ukisuggest akadude kaende. So ngoma zilikuwa ni nyingi sana, kwa nini na wewe ulisaidia kuchagua hizi ngoma?
Kwa sababu niliona ndo kali kwa sasa kwenda.
Au sio?
Na sio tu ndo kali kali kali, kuna kali kuliko hizo. Lakini tuliona huu moto tuwarushie kidogo. Alafu wasubiri kidogo.
Na vile vile tulitarajia kuona na Janice Boy kwenye EP, labda kwenye list pale hatukuja kuona ndugu yangu, nini shida?
Ndio maana nimesema uondo ungekuwa mwingi. Ndio maana tumeamua tuwape hako kadogo.
Kadogo.
Vingi vinakuja.
Vingi vinakuja. Napenda sana Janice Boy, vibe yake ilikuwa ni kali sana. Yaani kwa wale ambao hawakuja huku mmepitwa na vitu vingi sana. Yaani jamaa akaingia vizuri sana. Na nilivyoona wewe kuingia tu, mademu watoto wazuri ndo walikuwa wanakufuatia, ni Jani, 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 tuachie Jani. Jamani, umewapa nini?
Hapana. Nadhani ni kuwapa nyimbo nzuri.
Nyimbo nzuri. Una uhakika ni nyimbo nzuri Janice Boy?
I think so, yeah.
Au ni kairizi fulani ambapo ulipewa na babu?
Hapana, siamini huko sana.
Uamini sana katika huko. Wewe ni mtu wa dini sana.
Ndio.
Au sio? So kwenye swala la EP, nafikiri EP ina nyimbo kali zote ambazo ni kali, ni kali zaidi ya kali. Lakini lazima kuna ngoma ambayo yani unafanya unatekesa kichwa. Ngoma gani ambayo umeipenda zaidi sana zaidi ya zote? Nafikiri zote ni kali, lakini ile ambayo inakuingia zaidi sana ni ngoma gani?
Ni mbili. Nikisema moja nitakuwa nakosea. Ni mbili.
Haya, tupe tupe.
Kuna Gaba.
Ndio.
Alafu kuna Paracetamol.
Deki. Au sio? Paracetamol. Kwa nini ulipenda sana hizo ngoma?
Miondoko iko different. Yeah.
Nilipenda sana miondoko yake. Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulimshauri atengeneze miondoko ya namna hiyo au ni yeye mwenyewe na akili zake?
Akili zake.
Akili zake. So kwenye ngoma ambazo nafikiri nyewe mnasaidiana sana mawazo, ngoma zipi kwenye zile EP ambazo umeshiriki zaidi na wewe pakubwa?
Kwenye ngoma zile nadhani kuna Gaba, alafu kuna ile nyingine ile Mamiwa hata ile. Yeah, crazy.
Umeshiriki pale pakubwa sana.
Yeah.
Yes. Nafikiri nyewe mnatumika kama familia, team, kama team, yes. So na wewe
Kwa sababu hata kwenye nyimbo zangu pia amehusika sana.
Na yeye anahusika sana.
Kama Boo Promise amehusika sana.
Amehusika sana. Kwa yani wewe ni mtu ambaye unaachia mawe juu ya mawe, unaachia madude juu ya madude. So na umetoka kwa kurelease ngoma yako mpya ambayo inafanya vizuri sana, inakimbiza challenge kama zote. Vipi kwanza mapokezi ya watu, wana watoto wazuri wana enjoy na nyimbo yako na watu wengine tu? Mapokezi umewapokeaje, umeonaje kwanza?
Ngoma inatembea vizuri. Hata watu wangu nini wananifuata wanakuambia mwanangu we, kitu yetu inatembea fresh, so I believe it's good, yeah.
Yes. So kuhusiana na unachukua muda gani labda kwa kuandaa ngoma na ili kuipitisha kweli kweli sema hii itoke?
Inachukua muda kidogo kwa sababu mi huwa na japokuwa nina watu wanao mix, Lakini mimi napendaga nisimame pale niko na aka sikataki, aka nakataka, hivyo.
Wewe ni mtu ambaye unachagua sana.
Yeah, crazy. Hata kwenye video nakuwaga niko pale. Brother zangu ndo anatumika vyote rangi nini. Bo mimi huwa nakuwa pale. Hii clip hii imeingia vibaya, ungefanya hivi. Yeah, crazy. Yeah, mimi nakuwa hivyo.
Na mwaka huu bado tupo beginning kabisa, tupo mwanzoni huku, tuko Februari, tupo mwanzoni na tupo kwenye bala mapenzi. Bado tupo kwenye mapenzi tu. Yes, February bado sana. So Janice Boy, hatuja kuona ukiposti kapo ndugu yangu, na tupo kwenye Uba, afu tena tunakuja kwenye EP Random City brother.
Kaka.
Ndugu yangu.
Si mke wangu.
Ah, mke wako yupi?
Mdoli wangu yupo.
Ah, ndugu yangu mdoli.
Ndo mke wangu nifanyeje tena?
Ah,
Sema juzi juzi hapo.
kwa nini umeweka mdomo kwa... Ah, ndugu yangu, sasa wewe mdoli ndo mke wako ndugu yangu. Sisi tutarajia binadamu kama binadamu, kwa sababu mdoli sio mke ndugu yangu. Tuambiane, kwa nini hujamposti mpenzi wako? Au ni wengi sana ukaamua kumhide ili isije kwa mambo mengi wasije akajuana huko. Ah, ndugu yangu, sasa anashindwa kuongea. Labda ni wengi sana hapo ameshindwa nyewe vijana nyewe.
Siamini ila ya kawaida mimi na mke jamani. Ndo wangu
Yupi? Na anaishi wapi?
naishi naye, nalala naye mimi.
Ah, ndugu yangu bwana. Janice. So hivi kwenye DM yako nikikagua simu yako hivi nikianza juu mpaka chini. Juu mpaka chini. Wanani zaidi wana comment kati ya male na female?
Wanawake. I'm not gonna lie, yeah, ni wanawake.
Na wengi wanaongea nini zaidi?
Kwa sasa nimeingia IG right now. Nimekuta wameposti like show yeah, nilivyokuwa na perform, yeah, nimekuta ni nini crazy, oh, you did good, you this and that.
Hivi kwa nini wanawake sana ndugu yangu tu?
I mean, I don't know. I have no idea.
Lakini kati kulikuwa na shemeji au sio? Yaani yeye aje support au kesho?
Ndoli wangu amesupport.
Huyu Janice anatukimbia sana, anatukwepa sana kwenye swala la mwanamke.
Amesupport zamani. Mimi nakuwa na hivi ako nyumbani mke wangu so excited. Ameona show yangu nini crazy. Mke wangu ako
Nimemwona mama mle ndani amesimama, alikuja kukugea mahera, amekuja kukusupport. Kwako wewe kama wewe umejisikiaje kuona baraka za mama mwenyewe amesimama kuja kukusupport?
Mimi mwenyewe sikuwa namuona.
Wewe umevaa mawani.
Mimi kugeuka. Mimi kuja kugeuka. Ako hapa.
Mama wewe.
Crazy. Nikamwona shangazi yangu wa kiume naye. Crazy huko hapa.
Ndio. Wewe ulijisikiaje kuona shangazi zako mama wamekuja pale na mzee wamekuja kukusupport mtoto wao?
Sikutegemea ila imekuwa crazy.
Na sherehe hii hapa imejaa, iko full, ilikuwa sold out. Kwako imekupatia picha gani kwa muziki wote wa Marekani?
Wow. Kitu kikubwa tu. Yeah, na kusema inabidi watu tupambane zaidi.
So you wish labda one day na wewe siku yako iwe kama ya hivi, na itatokea.
Yes, of course. Msanii anakuwaga na wish. Yeah.
Unatakiwa kufanya kitu chako na kujaza, au sio?
Yeah.
Na hii hapa ni kama performance yako ngapi kuperform yani kwenye sherehe kabisa. Yani sio zile za ya kanisani. Kanisani.
Basi itakuwa nadhani ya tatu.
Tatu.
No, ya nne ama ya tano if I have no idea, yeah.
Na nafikiri unaona experience, unapata experience kubwa sana wewe. Ile ya kwanza ilikuwaje? Ilikuwa hard sana au ilikuwa tu ni easy?
Easy kwa sababu mimi nimetoka huko kwa yani, so nilikuwa na utakuta tuna perform watu ni crazy, so hii haiwezi kunishinda hata kidogo.
Hapo ni watu unawajua.
Yeah, crazy hapo watu siri yangu hii kesi.
Share. So na mimi nimependa sana performance yako. Wewe zaidi sana unamwigia nani kwenye perform kwa sababu nimependa sana sasa. Jamani, tuache kwanza unafiki. Tuko mbele ya kamera. Mimi nimependa sana performance yake. Yaani mimi ni mtu wa kwanza ambaye nilikuwa niko mbele kabisa. Nikafurahishwa sana na performance yake alivyoingia kwanza. Hajaingia na vitu vingi sana. Yaani sio vitu vingi sana, lakini sasa uingiaji wake na the way alivyoshikilia stage ameua sana. Ilikuwaje, ulijisikiaje yani kuona vile vitu ilikuwaje kwaje? Hebu tuambie kwanza kidogo ndugu yangu.
Mimi naweza kusema mimi kwangu sioni kama ni vigumu kwa sababu mimi naona ni easy, ni vitu ambavyo nimezoea kufanya like most of the time. So yeah, I just feel like it's easy. Hata nikuwa nimelala hivi nitakuja kuamka twende uende perform na naenda nafanya vile vile.
Yeah.
So Jany Boy, lab tutarajie kuona collaboration zipi ambazo zinakuja huko na wasanii tofauti tofauti au bado itakuwa tu ni Gasper Boy?
Kwa sasa hapana.
Kwa sasa bado.
No.
Sasa hivi hapana.
Yeah.
Ni single Maybe Gasper.
Maybe Gasper, yeah.
Lakini na watu wanapokea sana nyimbo zenu ukifanya wewe na Gasper Boy, unahisi ni kwa sababu gani?
Na I believe ni tu vile tulivyoanza wametuzoea. So wakishatuona tena inakuwa ni crazy.
Niliona kuna challenge yako ambayo walikufanyia pia ambayo inaitwa Utapenda TV. Gasper kama anakumind fulani hivi eti ndugu yangu usije. Wewe kwa muda ule kweli wewe ulikuwa aje? Hebu tuambie kwanza ilikuwaje?
Kwanza kwenye ile nanili mimi nilikuwa sipo home, nilikuwa nipo Syracuse. Nilikuwa busy sana na maisha yangu kule. Yamenichanganya kichwa. Unaona huyu naye huko anakuja kunipigia simu, anakuja kuniambia eti usiwe kuna, nikamuuliza mwanangu, uko serious? Mimi sije huko. Kama umeona hivyo shega, I'm not coming. And then after that anaanza kuja eti sasa ndo hey John, hey John vipi? Nikaona mpumbavu ananitania. Kata hiyo simu.
Kata.
Nikatia simu ku DND. Do not Ni mind sana.
Mind. Kweli.
Nilikutaniwa niko crazy.
Vibe sana tena funo. Ulikutana kwa crazy.
Crazy nimesirika. Mambo ni mengi mkitu.
Lakini show ulikuwa unaikania zaidi. Kukata.
Ndio.
Hapo anakuja kukata mood.
Yeah, anakuja kuongea vitu kama hivyo. Msenge nini? Kata usiku.
So
Do not disturb. Yeah.
Okay, nafikiri tusije kuchelewesha sana kwa sababu tunaenda kwenye after party au sio? Kwenye after party ndugu yangu inatakiwa kapo. Kama wewe sio kapo uruhusiwi kuingia mle ndani. Wewe nani unacheza naye mle ndani?
Tenda kulala.
Wewe. Ati
Tenda kulala.
Ndugu yangu. Wewe nitamuona kule huyo.
I mean, yeah, kule.
Kwenda kumsupport ndugu yako lakini ni kapo.
Kapo.
Ndio. Ni kapo. Narudia tena ni kapo.
Sijakuja na mke wangu.
Kanikimbia huyu jamaa, haki ya Mungu. Huyo hapo ndo Jany Boy bwana. Anafanya vizuri sana. Kakimbia, lakini jamaa katisha sana. Mimi ni mtangazaji wako degree yenye siri jiji 3 42101, sina la ziada. Chao chao.